How are you today? Kwa hiyo kuna video fulani nimeitoa muda mrefu sana uliopita kwenye channel yangu, nitaiweka hapo link on the description. Nilielezea kuhusiana na Diamond kuzidiwa kete na Alikiba. Na vitu ambavyo nilivisema pale nilihusiana sana sana na jinsi marketing strategy jinsi zilivyo na kitu gani ambacho alikuwa amezingua. Jamaa alikuwa amezingua kwenye sehemu ndogo sana ambayo ni hii hapa naonyesha. Muone kwamba sometimes hivi vitu tunavyoviongea huwa wanatilia maanani. Kwa hiyo hii umeona hii? This is what I said. Kipindi kile nilitoa hii video, nilielezea kabisa kwamba huyu jamaa anazingua hii sehemu. Yeye ni brand kubwa, kwani anatumia Google? Kwani anatumia Google kunani kufanyia booking? Kwa hiyo sasa hivi ujumbe umemfikia. Kwa hiyo guys, msione hii channel ni ndogo, channel ni kubwa sana, inasikilizwa na inatazamwa na watu wazito na wanajua kitu gani ambacho tunaelezea. Kwa hiyo hii nilimwambia haiwezekani msanii mkubwa kama yeye anatumia Google. Kayani katika marketing strategy, that's stupidity mzee. Kwa hiyo mtu yani kwa mfano kama mtu ukiwa unataka kufanya labda watu wengine wafanye kazi na wewe, wewe unatumia Google, unashindwa kwenda kunani kulipia email kwa mwezi ni 2000 au 3000. That is stupid. Kwa mfano hizi hapa brand zote zilizokuwa nazo ambazo zinaonekana hapo, zote zipo chini yake. Umeona? Ukiangalia hapa unakuta kuna ni MD, Managing Director, MD wa Wasafi, Wasafi Rebo TV, FM, Beti, Chota Mihela, hiyo nayo betting, Cheka 2, ambassador wa Pepsi na Airtel. Sawa. Sasa hizi brand kubwa zote, alafu watu waende kufanya booking kwenye Gmail, eti diamondplatnumz@gmail.com. What the hell? Kwa hiyo guys, kwanza nimefurahi sana. Nilikuwa nimepitia nani yake, nilikuwa naangalia kuna baadhi ya vitu fulani nilikuwa navitaka. Kwa nikapitia nikakuta hiki kitu amebadilisha. Na kitu cha kwanza kuangalia kabisa nilikuwa nimeangalia booking. Email yake je, ndo ile ile at Gmail au amebadilisha? Sauti imesikika. Kwa hiyo guys, usione nini Mr. Kilele ni brand kubwa sana, inajulikana na watu wengi na wanafuatilia. They listen. Wanafuatilia na ndio maana amefanyia kazi hiki kitu. Na nilimponda kwa kweli na nikamwambia kipindi cha Rayvanny aliweka ile W, ilikuwa ni watu Wasafi. Yes, WCB ilikuwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nampongeza sana Diamond kwa ile alilofanya na anajua amenisikiliza. Amenisikiliza kitu ambacho nimemwambia na anajua kabisa kwamba nilichomwambia kina ukweli. Kwa hiyo guys, nyinyi watu wengine wote ambao hamtaki kusikiza ushauri wangu, you gonna get wrecked. Kwa hiyo jamaa amesikiliza ushauri wangu. Na hivyo kuna kingine sijawaambia, nishaye kumshauri mtu mmoja mkubwa sana. Nitakuja kuambieni siku nyingine, nitakuonyesheni hadi ushahidi. Nilimshauri kitu kimoja kizuri sana na saizi anapiga pesa nyingi kinoma noma kwa ajili ya ushauri ambao nilimpa. Ulikuwa wa bure tu, hata sikumchaji pesa yoyote. Okay guys, have a nice day. Kwa hilo, kwa kitu cha leo niko hapo. Kuweni na siku njema.